Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imesema itaendelea kusimamia kwa makini miradi ya kilimo inayoanzishwa visiwani hapa ili iweze kutoa tija kwa wakulima na wananchi. Hayo yameelezwa na waziri wa wizara hiyo Shamata Shaame Hamis wakati akizungumza na wananchi, wakulima na wadau mbalimbali katika uzinduzi wa kituo cha mafunzo ya kilimo kwa vitendo huko katika kijiji cha Kangagani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema miradi mbalimbali ya kilimo iliyoanzishwa hapo awali kisiwani Pemba na Zanzibar kwa ujumla ilikosa usimamizi thabiti na hatimaye kushindwa kudumu kwa muda mrefu na kutofikiwa kwa malengo yaliyokusudiwa.
Wa shughuli hizi ambazo zimefanyika katika muonekano huu ambao tumeuona, kusema kwamba taasisi hizi zimekuwa na umuhimu mkubwa. Mimi kama utakumbuka, wakati naingia kwenye Wizara ya Kilimo, tulipokutana na watu wa TAHA na TIAS, tuliweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanapaswa yatekelezwe kwa kipindi hichi kifupi cha uongozi wa Dr. Mwinyi awamu hii ya 8. Na moja katika jambo ambalo tumelizungumza ni utekelezaji wa miradi kwa kuangalia na maeneo ya kisiwa cha Pemba kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na hapo awali. Nadhani itakumbuka wakati ule tunaelekea katika kufungua ile jengo la makao makuu pale kwa Binti Amrani, yako mengi ambayo nilielekeza kwamba yaweze kufanyika. Sasa leo uwekezaji huu unanipa faraja kwamba miongozo ya wizara imetekelezwa na itaendelea kutekelezwa kwa kadiri hali itakavyokuwa imeruhusu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa TIAS, TAHA pamoja na AgriConnect na wadau wetu na washirika wetu ambao wamekuwa wakitufadhili ama wakisapoti miradi mbalimbali, wenzetu European Union kwa kazi kubwa na nzuri wanaendelea kufanya katika kuunga mkono jitihada za serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli tunashukuru sana kwa niaba ya serikali lakini kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo leo tunayo furaha. Sasa kazi hii ambayo tumeiona, kama ambavyo tumesema kwamba Waswahili wanasema kwamba ukiona vinaelea vimeundwa, na uundaji wakubwa ni viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya kuona kwamba washirika wetu wa maendeleo wanafanya kazi bega kwa bega na serikali kwa kushirikiana kuyatekeleza yale yote ambayo tumewaahidi wananchi katika maeneo mbalimbali yaende kutekelezeka. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Kilimo, wananchi wenzangu wa maeneo ya Kangagani, tunakuwa na miradi mingi, tumekuwa na washirika mbalimbali wengi, na tumefanya miradi mbalimbali kabla ya utawala huu wa awamu ya 8 na hata utawala wa awamu ya 7. Lakini ukifanya assessment, kwa maana ukiangalia ufanisi, maanake bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Jambo ambalo kulikuwa na miradi mingi imetekelezwa lakini haikuleta tija. Tumekuja kivingine, serikali imetuelekeza namna gani bora ya kutekeleza miradi kwa wakati wa sasa.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatibu ametoa wito kwa wakulima na wananchi katika mkoa huo kwa kutumia kituo hicho ili kujifunza njia bora za uzalishaji wa chakula
Maalum. Kwa sababu gani? Ukilima kilimo hichi lazima kitakutoa. Sasa mimi niseme kwamba haya yote ambayo tumejifunza hapa, tumeona mapeshen. Mimi nataka nikwambie Katibu Mkuu na Mheshimiwa Waziri, kilimo hichi ambacho kinalimwa hapa ndicho kilimo ambacho tumekwenda kukiona nchini China. Wenzetu wamekuwa wakinufaika sana kwa kulima kilimo mbalimbali ndani ya eneo moja, na wameweza kufanikiwa wananchi wa China kwa kutumia kilimo kama hichi. Niwaombe sasa ndugu zangu, AgriConnect imefanya kazi yake, lakini pia niseme kwamba Wizara ya Kilimo imeshafanya wajibu wake. Kilichobaki sasa wananchi ambao ni wakulima wa mboga mboga, hii inasema kazi kwetu.
Kazi kama kweli tumekusudia tufanikiwe, basi mimi naamini kwamba tukitumia maelekezo haya ambayo wenzetu wanayatoa, na tumeona pale tangia wanaanza kuatika mbegu miche ile wametufahamisha vizuri, na ufahamishaji wake ina maana kwamba hata na sisi majumbani baada ya kupata utaalamu huu tunaweza tukafanya. Kwa hiyo
Akitoa salamu za Jumuiya ya Ulaya ambayo ndio wafadhili wa mradi huo, mwakilishi wa jumuiya hiyo Anna Constantine amesema mradi huo ukitumiwa upasavyo utarejesha sifa ya Zanzibar ya uzalishaji bora wa chakula kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, huku mwakilishi wa Trias akisema kuwa imani yake ni kuona kituo hicho kinatumika ipasavyo.
Ningependa kuwashukuru wakulima wote pamoja na wanawake na vijana ambao wametumia hiyo fursa na wataendelea kuitumia ya kuboresha shamba lao na kufanya kazi ya kulima na biashara pia. Hongereni, hongereni sana. Nimesikia zamani Pemba ilikuwa mzalishaji bora ya chakula, si ndio? Zamani. Sasa naomba hiyo mradi ya AgriConnect ambayo tumetekeleza pamoja na NGO na serikali imesaidia kidogo kurudisha hiyo historia hapa Pemba.
Tunajivunia kuweka hii center ya mafunzo hapa kwenu. Kama alivyosema mwenzangu kutoka TAHA, ni maombi yetu kwamba kituo hiki kitatumika ipasavyo ili kuleta maendeleo endelevu katika maeneo yetu ya kazi. Nipende kusema kwa ukweli kabisa, maendeleo chanya, maendeleo endelevu yataletwa na sisi, na tukishirikiana kwa pamoja tutafanikiwa zaidi na zaidi.
Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Ishaq Mohamed.